We know who are the people behind this.
Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Bidhaa za Bioteknolojia NBA, Halmashauri ya KEPHIS na Mamlaka ya Utafiti wa Kilimo na Ufugaji zinasema kuwa wana teknolojia ya kutosha kuendeleza uzalishaji wa mbegu za vyakula vya GMO humu nchini. Kulingana nao, kufikia sasa Kenya imezalisha mahindi ya GMO ambayo yanakuzwa katika mataifa yaliyokumbatia kilimo hicho.
Every time we release a variety, we license to private companies and they pay a 2.5% royalty to KALRO to continue with research.
KEPHIS performed what we call National Performance Trial, and 3 of the varieties submitted by KALRO were superior and they have been recommended for release.
There is still a step on variety release, which is a committee that will sit and say that we can now release this to the farmers.
Hata hivyo, kwa sasa kutokana na marufuku ya GMO iliyokuwepo kwa miaka 10, bidhaa hizo hazijakuwa zikiuzwa humu nchini.
We have only released cotton, BT cotton. Kenya is a net importer of cotton, so whatever we are going to produce locally will be consumed locally by the Eldoret-based ginnery.
Katika siku hii ya tatu ya wadau wa sekta mbalimbali kuwasilisha mitazamo kuhusu GMO kwa kamati ya bunge ya kilimo na ufugaji, imebainika kuwa iwapo mahakama itakubali kuondolewa kwa marufuku ya GMO, uamuzi huo hautaathiri biashara ya mimea kati ya Kenya na mataifa ambayo yangali na marufuku ya GMO.
There is absolutely no cost implication in terms of verification. Cost implications come in when verification procedures have got to be followed.
There is a certificate to show that there's no GMO in that crop, the so-called GMO-free certificate. So when that is required, there's a need for analysis and issuance of that particular certificate, and it requires some money.
Sheria za sasa zinazodhibiti utafiti wa bioteknolojia, hata hivyo, zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kulainisha utafiti unaofanywa na kulinda wakulima na watafiti humu nchini. David Kagina, K24.